Karibu mtazamaji, jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Watengenezaji filamu waliokamatwa kuhusiana na madai ya kuhusika katika utayarishaji wa makala ya BBC African Eye ya The Blood Parliament wameachiliwa kwa dhamana ya bure. Nicholas Wambugu, Brian Adagala, Chris Wamae na McDenver Karubiu walikamatwa Ijumaa usiku katika ofisi zao huko Karen katika kaunti ya Nairobi. Walizuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani na Muthaiga mtawalia. Catherine Imbraget na taarifa hii kwa kina.
Ulimwengu ukiadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, baadhi ya watengenezaji filamu wanne walilazimika kukesha usiku kucha kwenye kijibaridi ndani ya seli za polisi baada ya kukamatwa. Nicholas Gichuki, Brian Adagala, Mark Denver Karubiu na Chris Wamae walihusishwa na utengenezaji wa filamu ya makala ya BBC Africa Eye's Blood Parliament yaliyofichua jinsi waandamanaji walipoteza maisha yao wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwezi Juni mwaka jana. Hata hivyo, Jumamosi asubuhi, kufuatia jumbe za umma hasa kwenye mitandao ya kijamii, wanne hao waliachiliwa kwa dhamana ya bure.
We cannot be in a society whereby the police act unjustifiably without following due process, and also the fact that they had been taken and their statements had been taken without any advocates present. That's the abuse of their own rights in that respect.
Muungano wa wanahabari nchini KUJ umeelezea wasiwasi kuhusu usalama wa wanahabari nchini, wakilaani unyanyasaji na kutishwa kwa wanahabari.
We must encourage bold journalism to keep governments in check and promote democracy and the rule of law on the continent.
Aidha, mashirika ya kutetea haki za binadamu yamelaani tukio hili yakitaja kuwa ni tishio kwa uhuru wa vyombo vya habari. Katika taarifa ya pamoja, mashirika hayo yameitaka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kufichua hadharani sababu za kisheria za kukamatwa kwa wanne hao. Kiongozi wa chama cha People's Liberation Party Martha Karua kupitia kurasa wake wa X ameikosoa serikali kwa kuwakamata wanne hawa, akisema serikali inapaswa kuwatia mbaroni wahusika wa mauaji hayo. Ikijibu ripoti ikiwa wanne hao walihusika na utengenezaji wa filamu hiyo, idara ya utangazaji ya BBC imethibitisha kuwa wanne hao hawakuhusika kwa vyovyote vile. Hiki kinakuwa kisa cha pili cha wanahabari kukamatwa katika muda wa wiki moja kwa madai ya kuchapisha taarifa za uongo. Jana mwanablogu mwingine kutoka Kitui pia aliachiliwa baada ya kukaa siku 24 katika kituo cha polisi cha Muthaiga kwa madai ya kuchapisha makala ya uongo kuhusu eneo bunge la Kitui Kusini. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Kwingineko ni kwamba maafisa wa ujasusi wanaochunguza